Kwanza nikupongeze, nimesikiliza albamu kuanzia track ya kwanza mpaka ya mwisho. Sijashawishika kuskip ngoma yote kwa sababu kila inayokuja ni kali, na nimependa ulivyopanga mpangilio wako mzuri sana kiasi ambapo yani zile zenyewe kabisa zimeanza afu mwisho mwisho ukafunga vizuri sana. Hongera sana kwa album hii
Level.
Savage Level. Hongera sana.
Nasema shukran sana, na kwanza kuona kwamba unafurahia kazi hii, yani ni kitu cha maana.
Savage Level, nini maana ya title ya album?
Savage Level ni level yangu yenyewe ile na operate nayo. Level ya kisavage kwa sababu ni level ya kijuu sana. Yani nikiangalia mimi niliamua, nilikata kauli nikaamua sitakuwa jamaa tu hivi hivi, yani nitajielimisha, nitajipeleka, yani nitajipandisha level. Na it's all about unlocking the best potential of yourself. Na katika maisha yangu ya kimuziki, katika maisha yangu ya kutembea dunia nzima, nimekutana na watu wengi sana, especially watu wa jinsia ya Kiafrika, na kijinsia asili ya Kiafrika. Nikipatana nao kule New York, nikipatana nao wapi katika dunia nzima, nakuja kuona kwamba ni watu ambao wako na maarifa sana, especially watu ambao wame travel, wamefanya nini. Alafu nikirudi hapa Nairobi, nikiangalia Afrika, nikienda kule mahali nilipoishi, yani kitongojini kule, napatana na watu ambao wako na maarifa sana, lakini hawakupatana na mimi, hawakupatana na wewe, hawakupatana na mwingine ambaye angeweza kupandisha maarifa yao. Na wengi unapata tu wanaishi tu maisha average, lakini ni watu wa maana sana, ama ni watu wenye maarifa sana. So kukua savage ni kuweza ku unlock your potential, ni kuweza kujua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, ni kukuwa na ufahamu, yani kuwa na kufahamu mambo ya mazingira, kufahamu mambo ya future, kufahamu ndio vile kukaa na wenzako. Yani kukua hii level ni kuwa yani mtu ambaye uko woke. Na ningependa kuwahimiza sana watu wengi sana wa Kiafrika, sana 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 the youth, waweze lock their best level ndio waweze kuishi katika hiyo vibration, kwa sababu si wote tuko na levels.
Yeah.
Na kuwa in this level sio financial, sio mambo na hela, hapana, mambo tu na kuishi na utu, unajua, na kuangalia mambo ya usoni na kuweza kuwa present, kuweza kuenjoy wetu wa sasa.
Okay.
Yes, hiyo ndio kuwa yes, so attaining your level ndio bana.
Niliona umepost kwenye Instagram, ukashare zile track list, nikaona Bien akacomment hapa akasema overworking. Maana yake ni kwamba anafahamu wewe unafanya kazi kupitiliza, ndivyo ulivyo?
Ni ukweli, yani ni vile ambavyo hii album ilivyoanza. Unajua nilikuwa nafaa kufanya tu EP, ilikuwa nafaa kuwa muziki ngoma 6 7 hivi tu, lakini vile ambavyo nilikuwa naandika nikaona nina mambo mingi sana ya kusema na haitakuwa justice nikifanya tu 7 songs, kwa sababu ya na ile the kind of storytelling that I wanted to do, ilibidi ngoma ziwe hivyo because of my abilities as a singer, songwriter, music producer. I really wanted to express myself in the different kind of sounds zile ambazo mi nimetembea dunia nzima alafu nimezipenda.
Yeah.
So naona ilikuwa 14 tracks na ilinichukua muda kwa sababu ningekuwa nimemaliza kitambo, lakini ilibidi ni take time. So nimetake 1.5 years kumaliza kanda hii. Unajua sasa ndio maana alisema overworking.
Aish.
Alafu pia ukiangalia katika ile kazi imewekwa katika nini ngoma hizo, kuna kazi nyingi kwa sababu I took everything my responsibility kama producer na singer. Niliweka kwa wakati sana, nilikuwa paka hata niliwasahau marafiki. Hata maboys wangu tulisaidiana kuandika sana, lakini ulikuwa unapata kuna wakati wengi sana tunakosana, yani siku hatuko pamoja, yani mwingine anamkosa kwa sababu yani ilibidi nijifungie ndani sana.
Yeah.
Alafu na ilibidi kwa sababu siku I didn't want to give out fake emotions.
Yeah.
Unajua any other day unaweza amua kuingia katika booth na utuange mziki, lakini siku kadhaa sana unapata ile ya intuition kabisa yani. Na iko kuwa project yangu ya kwanza solo to the world, I really wanted to dig deep. And ukiangalia kuna mangoma, kuna nyimbo, si mangoma, kuna nyimbo ambazo nimekuwa very personal, kama In My Heart, kama Fashionista.
Yeah.
Na ilibidi yani niangalie anxiety, unajua mambo ya kindani sana. Ndio maana inakuwa nili overwork na ilibidi ndio.
Oh yeah. Kuna clip nyingine niliona unaisikiliza, una preview album yako, ukasema unalia, nyimbo zinakufanya ulie. Kwa nini?
Ni ile unajua ni kama, I think ni kama mtoto ambapo unakuza kitu alafu unapoona kimekua ama unaona ni kama kinaenda kukua, yani kinaenda sasa kufika, yani kuwa unveiled.
Yeah.
Hiyo situation inakuwa emotion sana kwa sababu nakumbuka vile ambavyo nilikuwa naandika, nilianza na ideas za hiyo muziki. Nakumbuka yani zile wakati ambao nilikuwa nang'ang'ana sana. Alafu sasa wakati ambapo unakuwa studio unasikia muziki iko karibu, wimbo huu uko karibu kutoka, ni kama hauamini.
Mm.
So ilikuwa inakuwa emotions. Alafu pia the fact that it's my first solo project, I was very anxious.
Yeah.
Nilikuwa pia naogopa, dunia itaichukuliaje? Unajua pia zingine pia overconfidence mzuri, unajua ndio najua kibao ni kizuri kweli, lakini ile pia hauko too sure yani because fans wamezoea kikundi sawa na kufahamu wewe peke yako.
Yeah.
So emotional baba.
Oh yeah. Na hii album wewe umetayarisha nyimbo zote?
Hii katika hii album niliamua kwa sababu because of my abilities, na kwa sababu ni kitu ambacho nilitaka nifuatilie mpaka mwisho.
Mm. Oh yeah.
Ilibidi nichukue usukani wa mambo mingi kama kufanya production, uandishi, lakini yani ni kama ile I was overseeing most of the things, lakini ilisaidia hata katika process ya Alone Together.
Mm.
Ndugu zangu wamenisaidia sana. BN, Chimano, Polycarp, they've come through. Polycarp helped me in the arrangement. BN really helped songwriting of the music.
Oh,
Chimano also helped me in the songwriting and arrangement. Na hata vijana wangu Ben Soul na Mviri wali come through sana, kwa sababu huwezi fanya kila kitu peke yako. Nilikuwa tu no oversee, lakini ukiangalia production, what I did most of the things myself.
okay.
Yeah.
Mwanzoni wakati nyi members wa Sauti Sol kila mmoja anatoa solo project, uliona BN, Fans Fingers pia, na wewe sasa hivi ulianza na Balance, sasa hivi album imetoka, watu wakawa wanahisi, kwa sababu hii makundi mengi wakianza kuona watu wanatoa solo project wanahisi Sauti Sol anataka kuvunjika nini, mbona kila mmoja anafanya kivyake? Hiyo mlikuwa mnaipokea pia eh?
Yeah, sana tulikuwa tunapokea na tuko na fahamu kwamba nini wanaitwaje, fans wengi, yani mashabiki wengi walikuwa na hofu, which is only human, only necessary.
Mm.
Na wakiwa na hofu inamaanisha kwamba bado wako na upendo. Unajua wakati ambapo mtu ajali, wakati mtu anakosa kujali, unajua mambo yameisha.
Yeah.
Lakini the fact that walikuwa wanajali kwangu ilikuwa muhimu sana, kwa sababu unajua kwamba mziki mzuri unaendelea na yani na mafans bado wanafurahia.
Mm.
Lakini ningependa kuambia mafans kwamba wasiogope, kwa sababu sisi si watu wachanga. Unajua unapokuwa bado uko na umri mdogo, unapokuwa uko na miaka 21, 22, 23 na uko katika kundi, hapo ndo unapata kwamba mkisema mnataka kufanya solo projects ama mnateka break kidogo, inakuwa tough kidogo.
Mm.
Lakini sasa sisi ambao tumekuwa pamoja miaka 15, alafu tumefungua kampuni ya Sol Generation, tuko na biashara zinginezo. Lakini pia sasa ni watu wazima, kwa sababu wengine wetu wameoa, unajua wengine. Sasa inafika wakati wa kwamba lazima pia mwanaume ujipatie mwenzako kivyako na familia yako, ndio pia ujifahamu zaidi.
Eh. Mm.
Na kufanya hivyo unapata maarifa
Zaidi.
zaidi. So fans wajue kwamba mambo haya ni mambo yetu ya kupata tu maarifa huko nje, wasiogope. Alafu pia wasiogope kwa sababu kuna album zingine zinakuja. Hata kuna album inatoka tu very soon ya Sauti Sol. Tushamaliza, hata ishafanywa mastering, ni videos tuna shoot bwana.
Ah.
So mimi naelewa hofu, lakini wasiwe na tashwishi, wasiwe na tafash yani.
Oh yeah. Kwa hiyo wakati una rekodi album yako Savage Level, pia ulikuwa una rekodi album ya Sauti Sol. So naona jinsi ulivyokuwa busy, sio?
Yeah. Alafu unajua pia katika mziki recording haishi.
Yeah.
Hata sasa hivi idea inatoka tu hivi, I have a studio in my house, I have a studio everywhere naenda. Hata niko na portable tu ile naweza, hata simu ni studio yangu. Unatoa tu unaanza kurekodi Nifika nyumbani nawekelea, na hiyo unapata inakuwa world hit.
Mm.
So recording ni kama part and parcel of our lives. So hiyo uandishi unaendelea always, unaendelea. Yeah.
Okay. So far mapokezi, reception ya Savage Level, wewe mwenyewe personally umeyapokeaje? Mwanzoni unasema ulikuwa una wasiwasi kidogo, hata kama unaamini kwamba ngoma ni kali.
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu I really wanted the fans to understand mziki vile inafaa kueleweka. Unajua saa nyingine unapata tu yani watu ambao wanaelewa vitu vishallow sana.
Yeah.
So unaweza kuwa kazi umetia kazi, lakini mtu anaangalia tu the basic entertainment value,
Mm.
angali depth ya mziki. Kinachonifurahisha sana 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 ni kwamba mashabiki wameelewa nilichotaka kukisema. Mashabiki wanaanza kuelewa, wanapata feeling. Alafu hata sija have kupush sana, lakini mziki mzuri mwenyewe unajiuza.
Yeah, kweli.
So hata kabla sijaingia katika marketing nyingi nini nyingi, nilikuwa nataka tu kama mafans waelewe vile ambavyo wanaelewa, mimi hiyo inanitosha, kwa sababu mziki mwenyewe ni mzuri, fan mwenyewe akisikia mara ya kwanza ana repeat, na hiyo ndio mimi nataka.
Mhm.
So mimi nina shukrani sana na mafans wote, hata TZ wamepokelea mziki huu vizuri sana, nashukuru baba.
Nimeona shabiki mmoja aliwakilisha mtazamo wa mashabiki wengi akisema kwamba akiwa anasikiliza Balance ile mudi yake inatoka kutoka 0 mpaka 100 real quick. Kwa hiyo naamini kweli kwamba ni muziki ambao unabadilisha hisia na mood, sio?
Ndio nashukuru kwa sababu yani najua, yani nimeona watu wengine paka mafans wanaandika, yani paka ni kama wana tell story kuhusu mziki wenyewe vile changes, alafu akaingia kwenye balance, akaingia katika reggae.
Yeah.
Hiyo inanipatia motisha sana kwa sababu naelewa hao watu wanaofahamu muziki, wanaofahamu huu message. And that's for me number one.
Yeah.
Siku katika yani naweza katika kila siku najua, lakini kama message I go through, hiyo ni null and void. Ndio.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa sawa. So nafahamu kwamba pamoja na kwamba album imetoka, mwezi ujao mnatua nye ya Ulaya, Sauti Sol. So pia najua maandalizi labda kufanya rehearsal yanaendelea. So naelewa ulivyo busy. Hii vipi hii tour ni tour yenu ya kwanza Ulaya?
Hapana, hapana. Tour Ulaya, ai bwana, nimefanya tour Ulaya sana.
Okay. Yenye ukubwa kama huu.
Oh, hii kubwa, kubwa kama huu ni huu. Hii ndio kubwa. Kusema ukweli yenyewe.
Okay. Mm.
Hii ndio kubwa nimefanya. Yani unajua nashukuru sana Mola kwani yani mambo yanasonga mbele. Unajua yani tumekuwa ni growth, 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 growth. So for me ninashukuru sana, nasema Mungu ako nasi, na the fact that the fans even in Europe are still messing with us na wanatufurahikia.
Mhm. Yeah.
Alafu unajua mwaka uliopita na kwa sababu ya COVID hatukuweza kusafiri sana.
Oh yeah.
Ile kukosa kusafiri pia ilifanya pia yani uhusiano wetu na mafans ukawa yani mafans wako na taki sana ya kutuona. So I think this has like ili postponed gratification, unajua.
Mm.
Lakini sasa tukionana ana kwa ana sasa na mafans, itakuwa bomba. Na ukiangalia tour yenyewe ni ndefu, kuna ukubwa fulani, ina ukubwa fulani, so kuna venye pia tunaiheshimu sana na tunasema yani asante.
Mm, kweli.
Na hiyo maana yake ni kwamba mkiondoka ndio umeondoka yani. Mpaka iishe.
Ndio, mpaka iishe, mpaka iishe, hamna kurudi, hamna kurudi, yeah.
Oh,
Itakuwa sana yani.
Interesting. Kila laheri I say.
Shukran, shukran kaka.
Sasa ni kurudishe kwenye muziki in general. Miezi kama miwili moja iliyopita nimeona ERIC OMONDI alivyokuwa anaongea kuhusiana na muziki wa Kenya, jinsi ambavyo wasanii wa Nigeria wanakuja Kenya wanachukua pesa na kuelezea kwamba wasanii wa Kenya hawapambani ipasavyo. Niliona mlikuwa mkishindana sana na sijui ilikuwa ni utani ama ni serious kabisa.
Sio utani, sio utani, sio utani, lazima ambiwe ukweli.
ah.
Unajua kuna vitu ambavyo yeye kama comedian
Yeah.
yani anaongea, yani ni kama badala ushughulikie comedy first.
Yeah.
Kuna muziki, unajua hakuna masuala mazuri sana ambayo anaangazia, na nashukuru sana na ana make a lot of sense.
Mhm.
Lakini pia kuna ufala, pia yani akona mchezo, asilete mchezo hapa bana. Chimano msumbua. Ndio huyu Chimano anajaribu.
Ah.
Mambo vipi Chimano?
Fanya nicheke.
Okay.
Ni hivyo yani, ni ile tu yani una dig deep na unajaribu kufind the best solution.
Okay. Lakini it's all good sasa hivi mkukutana na Omondi, sio?
It's all good, lakini bado pia ana mchezo. Ukweli tu ndio, unajua kuna kuongea tu, lakini kuna kuongea. Yani yeye apate facts zake right, lakini kile anachokifanya kuangazia masuala mengine ni kitu kikubwa.
Yeah. Okay.
Nashukuru. Lakini akileta utani katika mambo serious, yani analeta utani, anadhani hapo ni comedy.
Okay.
Aende huko aende kwa Diamond afanye comedy huko, yeye anapenda kushinda huko.
Okay. Huku Tanzania, Savara, tuna malalamiko hayo pia, mashabiki wanaona kwamba msanii wa Nigeria ametoka juzi tu, lakini anakuja anapiga show, analipwa hela nyingi sana. Tumeona hii wa South Africa wanaofanya mapiano kila weekend wanakuja kwenye hizi clubs hapa da kuchukua kufanya show kubwa. Tunaona kama vile East Africa kama tumetawaliwa sana kimuziki na hizi nchi mbili. Nadhani sisi tunakosea wapi?
Tunakosea katika numbers.
Yeah, okay.
First of all tunakosea katika numbers kwa sababu ukiangalia watu kama Nigeria wako na numbers, yani their numbers, they have strength in numbers. Alafu sasa unajua saa hao uzuri wao sasa katika nchi yao wako wengi, alafu katika duniani nzima, katika every city wako mtu kibao. So wakiwa wengi hivyo inakuwa rahisi kuspread news, inakuwa rahisi for them to invest in themselves.
Mm.
Lakini unapata Afrika Mashariki tumetengana sana, especially ukiangalia Uganda, Tanzania, Kenya.
Yeah.
Yani there's so much intercompetition. Hata ukiangalia tu mziki wa Tanzania, ukiangalia mziki wa Kenya. First of all, we have our own rivalry.
Mm.
Ukiangalia tukicombine numbers za Kenya, Tanzania na Uganda na any other Swahili speaking country in East Africa.
Mm.
Na hapo ndipo napenda kitu ambacho Platnumz anafanya kuhusu Swahili Nation. Sasa hiyo ushirikiano ndo shida yani katika masuala mengine. Na ukiangalia Nigeria wanasukuma sound bwana. Yani wako na, yani wamefanya over time mpaka imekuwa ni rahisi. Sasa sisi ni vile tumetawanyika.
Mm.
Alafu unapata, alafu pia naweza sema ni kasumba. Kwa sababu ukiangalia vile mzungu alivyokuja, alafu tukawa na kasumba, alafu tukafukuza mzungu.
Mm.
Sasa kasumba ingine ya the greats of Africa. Unaona sasa unapata ile kasumba ile ya, kama Nigeria, kwa sababu hao ndio wengi na wanajua sana. Akikuja kupiga show Kenya unapata anapata heshima za zaidi.
Zaidi. Mm.
Sababu ya hiyo. Alafu pia ni ile economy yao pia imeweka fedha sana, both legal and illegal money into the business. So unapata yani pia wasanii wanaishi maisha mazuri, yani wasanii ni mastars as compared to Africa.
Yeah.
Unapata hata Kenya unapata ndio Sauti Sol tumeshika mazimi ni mama big star, lakini unapata tu ile heshima kwa street haiko hiyo design kama ya Nigeria. Mimi hata sasa nikienda Nigeria bana, watu wananikubalia ile crazy, unajua ile unaingia unasikia artist ay, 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 kwanza kitu ya kwanza unaingia tu hivi nini, unapigwa hata check kwa sababu wameweka art, yani wanakubali fani sana.
Eh. Okay.
Yani unapata hata mtu kwa street akisikia wewe ni foreigner na wewe ni musician, unaona hata heshima inabadilika immediately. So naona tu ni culture, lakini tuko mahali pazuri.
Mm.
Tunaendelea kufanya, ukiangalia wasanii walio hit akina Diamond, ukiangalia sisi Sauti Sol, ukiangalia akina Bebe Cool, UG, tunajaribu, lakini tutafika. So it's the power in numbers.
Okay. Kuna kolabo nyingine inayokuja kati ya Sauti Sol na Mtanzania, nafahamu Ali, Nandy na wengine wengi. Yaani nyinyi huku ni nyumbani. Kuna kitu kinakuja hivi karibuni?
Kuna ngoma zinakuja, hata BN anafanya kitu na Jux. Yani kuna ngoma nafanya na nataka kufanya na artist wa TZ. Kwanza sasa hivi nimemaliza album yangu, naingia kwenye collab sana. Na mimi nasikia kama kwamba naongea Kiswahili, mimi napenda Kiswahili sana.
Okay.
At least najaribu.
Ah, kweli kweli.
Uko vizuri?
Nataka kufanya collab na wasanii wa Kiswahili sana. Napenda sana falsafa.
Mm.
So nikiangalia kwa vile mtu kama nani anaandika MBOSSO vile anavyoandika, nikiangalia Vile ambavyo nani mwingine anavyoandika, ZUCHU.
Mhm.
Nikiangalia wasanii ambao wanaandika, nikiangalia hata Darasa, yani nikiangalia Barnaba, yani kuna wasanii ambao wanaandika ufalsafa yani wenyewe na ningependa kushirikiana nao. So ukiwa kwenye hookup ama unaweza sema tu Savara, nataka kushirikiana Kiswahili, nataka Kiswahili specifically.
Okay. Oh yeah. Okay. Sasa Savara kama producer, ukiangalia waimbaji sauti zao wa hapa Tanzania, nani ambaye unatamani sana uweke production zako kwenye sauti yake?
Nikiangalia sasa hivi nampenda MBOSSO.
Oh,
MBOSSO kuna sauti yake, yani kuna kitu sauti ya MBOSSO iko nayo. There's something.
okay. Mm.
Ni akiimba anaimba na passion sana. Yaani anaimba ni kana analia kweli kweli.
Okay.
MBOSSO, nampenda MBOSSO. Alafu nampenda pia, nampenda ZUCHU, nampenda Jux. Kwanza Jux ameinuka sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Nampenda MBOSSO.
Mhm.
MBOSSO na bonga la sauti. Sijazuru sana ndani ndani, lakini najua kuna wale yani wasanii chipukizi sana sana ambao pia wako na flavor mpya, yani wengi.
Mm. Yeah, kweli. Kweli.
Ningependa pia na nao ndio pia mimi nipate maarifa bana, unajua.
Oh yeah. Oh yeah. Why? Well, Savara, mi nimefurahi sana kwa kweli kuongea na wewe. Always uko humble na nafurahi siku zote kuongea na ninyi. Salimia sana Bien, Fans Fingers na Chimano, nimemwona hapo.
Acha kwanza, acha niwasalimie.
Haya. Alright.
Acha ngoja we.
Okay.
Chimano wako wapi?
Haya.
Angalia Chimano na Poli ndio hawa.
Ah, okay. Bana, mambo vipi?
Ndio hawa hapa.
Mambo vipi?
Safi bwana. Mambo yanaendaje? Hongera kwa mchango wako kwenye album ya Savara bwana.
Aye, Savara ametoa bonge la album.
Okay.
Tunafurahia sana huku.
Ameniambia kwamba umeweka mambo mengi mle, umearrange, umefanyaje, so big up kwako pia.
Ndugu yangu huyo, ndugu yangu lazima tusaidiane. Hata yeye kwangu
Au sio? Oh, okay. Basi next time tafurahi kuongea na wewe bwana Fans Fingers.
Shukran, shukran ndugu. Shukran, shukran.
Tuko pamoja.
Nani Frederick?
Oh yeah.
Ah, safi, safi.
Pamoja pamoja kaka.
Wazi.
Oh yeah.
Shukran kaka bana, utabonga we, endelea kuwakilisha
Okay, kila laheri bwana.
pia nawe.